The ongoing demolitions of structures along railway lines in the country spread to Naivasha.
Twamba twahinga tondũ nĩ tuoya andũ.
Property worth millions of shillings was reduced to waste. In Naivasha, traders were left in tears as they watched livelihood savings brought down by excavators from Kenya Railways. Armed police stood guard as the traders did their best to rescue the little that they could in the operation. Among property brought down are multi-million hotels, bars and butcheries, and assorted businesses that supported tens of families. The demolitions are part of the rehabilitation exercise that will see the metre gauge being repossessed as the encroached land is sorted out.
Kama hii nyumba zilijengwa wakati wa Moi, kwa nini president hautuangalii sisi? Hata hiyo barabara itakuja kutusaidia na nini? Hata hakuna kitu itatusaidia kwa sababu ile kazi tulikuwa tunafanya hatujui watoto wetu wataenda kukula wapi.
Kila mwezi nilikuwa nikiearn 100,000 juu ni nyumba 12 na sasa zote zimeenda. Hiyo tu si mimi kwanza, uchungu ni wenye walikuwa wanalea watoto wao, wenye walikuwa na biashara zao, kinyozi mdogo, mwingine akaweka kasaruni. Sasa hawa sasa wataenda wapi?
Na watu walikuwa wamenunua hizi mashamba kidogo kidogo, na kuna ile agreement na hizo walikuwa hawa watu wamepewa. Sasa hiyo pesa yote, kama mtu alikuwa amechukua lease ya miaka kama 3, hiyo pesa yote na amekulia, hata kama wengine ni mwezi moja, wengine nasikia ati hata hawajamaliza mwezi, hiyo pesa hao yote mwenye akatayewarejeshea ni nani?
Well, Treasury Cabinet Secretary